Mambo yaliyosemwa mengi, kila mmoja akazungumza ya kwake, huku kuhusiana na sakata la Feisal Salum Toto kwamba je, kuvunja kwake mkataba yupo sahihi au hayupo sahihi? Kwa upande wa klabu ya Yanga wakasema hapana, hatuwezi kukuvunjia mkataba kinamna hiyo, ni lazima ufuate utaratibu. Wewe ni mchezaji wa klabu ya Yanga, hakuna popote utakapokwenda. Na baada ya Yanga kuligomea hilo, Feitoto alichokifanya ni kuendelea kukaa nyumbani tu. Yanga wakapeleka malalamiko TFF kuhusiana na suala la Feitoto, na baadaye ikawa ni kesi kubwa ambayo TFF wakaisimamia. Baada ya kuisimamia na kuweza kuweka mambo wazi kwa kufuata sheria, wakasema kwamba Feitoto ni mchezaji halali wa Yanga na inatakiwa harudi kambini. Lakini Feitoto hakuwa tayari, akasema kwamba ni lazima nikate rufaa. Akakata rufaa na kupeleka shauri hilo lirudiwe tena. Sasa tarehe 2 Machi mwaka 2023 tukio hilo tena kwa mara nyingine, kesi hiyo ikarejea upande wa TFF na wameweza kutoa maamuzi. Je, ni maamuzi gani hayo ambayo TFF wameweza kuyatoa kuhusiana na sakata la Feitoto pamoja na klabu ya Yanga? Utakwenda kufahamu hapa. Kikubwa ni kukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Karibu tutazame taarifa ya TFF kuhusiana na shauri la Feitoto. Baada ya malalamiko hayo, moja kwa moja kwa upande wa TFF wakalitazama tena shauri na namna ambavyo ameweza kueleza upande wa Feitoto kuhusiana na mkataba wake ndani ya klabu ya Yanga. Upande wa TFF wametoa taarifa hii. Mimi ni nukuu kwa kile ambacho kimeandikwa. Kamati ya Sheria na Hadhi ya Wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imekutana tarehe 2 Machi 2023 kwa ajili ya kusikiliza pamoja na mambo mengine shauri la mapitio, yani review ya uamuzi wake wa tarehe 9 Januari 2023 kati ya Feisal Salum na klabu ya Young Africans kama walivyowasilishwa na mwombaji Feisal Salum dhidi ya klabu ya Young Africans. Baada ya kusikiliza hoja za mawakili wa pande zote mbili, kamati imeona kuwa shauri hilo kamati imeona kwamba shauri hilo halipo sahihi kwa namna ambavyo wameweza kuandika, na wameweza kueleza kwamba halina msingi wa kisheria kushawishi kamati kubadili maamuzi yake yaliyotolewa awali, na hivyo imetupilia mbali shauri hilo. Sababu kwa undani za uamuzi huo zitatolewa kwa pande zote mbili zinazohusika katika shauri hilo siku ya Jumatatu, yani tarehe 6 Machi 2023. Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Machi 2, 2023. Maamuzi ya TFF ni kwamba Yanga na Feisal inabidi wakae tarehe 6 Machi na wayamalize, wakubaliane na wamalize kabisa swala hilo lisiendelee tena. Feisal kwamba ataendelea kusalia Yanga ama Yanga wakubali kumuondoa Feisal ndani ya klabu yake hiyo. Kwa hiyo kwa upande wao wanasema kwamba ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga.